Adhimishe Bwana, tukuze Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa namna ambavyo Bwana amekuwa pamoja nawe kwenye maisha yako, kwa namna ambavyo Bwana amekupigania, kwa namna ambavyo Bwana amekulinda, kwa namna ambavyo Bwana amekutetea. Mshukuru Bwana kwa sababu ni neema ya kipekee ambayo umeipata. Inawezekana walikuwa wengi ambao wanatamani kupata neema kama hii, lakini wengine sasa hii tunapozungumza wako mahospitalini, ni wagonjwa, hawajiwezi, lakini wengine hawako duniani. Ni neema tu ya Mungu ambayo imekukirimia. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunaliadhimisha jina lako katika mchana huu wa leo mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao unatupa nafasi kukukaribia kwa njia ya neno lako. Na mimi nakusihi ukalihudumie kusanyiko hili kwa damu ya Yesu na kwa jina lako takatifu ya Bwana. Neema yako ikatufunike na nguvu zako na uwezo wako, na kila mmoja e Bwana akaguswe kwa kadri ya vile ambavyo Mungu umekusudia siku ya leo kugusa watu wako mahali hapa. Tunakemea nguvu za giza na kila uharibifu. Hauna nafasi, bali utukufu wako ukatufunike tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Asante, unaweza ukakaa pale ulipo. Muda wetu umeenda, nitatumia dakika chache tuweze kujifunza kile ambacho Mungu anatamani mchana huu tuweze kukipokea. Na katika mchana huu nitafundisha somo linalosema mambo matatu ambayo lazima upitie kabla ya kufika kwenye hatima ya maisha yako. Mambo matatu ambayo lazima upitie kabla ya kufika kwenye hatima yako. Kitabu kile cha Marko, Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie sekunde chache kujitambulisha kwa wale ambao sio nifahamu. Mimi ninaitwa Mwinjilisti Nyange kutoka usharika ule wa Mji Mpya, na leo imempendeza Mungu kuwepo pamoja nanyi katika ibada hii. Kwa hayo machache, naomba turejee sasa katika somo ambalo nimesema linaongozwa na kichwa kinachosema mambo matatu unayopaswa upitie kabla ya kufika kwenye hatima ya maisha yako. Napozungumza hatima ya maisha yako, nazungumza zile ndoto ulizokuwa nazo, yale maono uliyokuwa nayo, ile mipango ambayo uko nayo, vile ambavyo unatamani kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa lakini unatamani ya kwamba uwe mtu fulani, ufungue biashara fulani, labda ufanye kitu fulani. Sasa kuna vitu lazima vitatokea katika maisha yako, na natamani ujue ya kwamba vinapotokea hivyo vitu vinakuandaa kufika kwenye kesho yako. Maana watu wengine walipokutana na haya mambo wakatoka kwenye mpango ambao Mungu anatamani kuwaona wanakaa hapo. Na Yesu alipitia haya mambo yote mpaka kufika kwenye lile kusudi la kumkomboa mwanadamu. Sasa jambo la kwanza ambalo ni lazima ulipitie kabla ya kufika kwenye hatima ya maisha yako ni kipindi cha msalaba. Kipindi cha msalaba. Kipindi cha msalaba ni kitu gani? Kipindi cha msalaba ni kipindi cha mateso, ni kipindi cha maumivu, ni kipindi ambacho mwanadamu anapita kwenye mateso mengi sana. Mwanadamu anapita kwenye shida nyingi sana. Mwanadamu anapita kwenye dhoruba nyingi sana. Mwanadamu anapita kwenye matatizo mengi sana. Lakini nachompendea Mungu ya kwamba pamoja na kwamba mwanadamu anapita kwenye kipindi kigumu, lakini Mungu anamtia nguvu mwanadamu za kushinda kwenye hiko kipindi kigumu. Na mara nyingi sana mtu anapopita kwenye kipindi cha msalaba, mtu anapopita kwenye kipindi kigumu, wakati mwingine anaweza akakata tamaa, anaweza akachoka. Na unaweza ukashangaa kwa nini akachoka. Lakini nataka nikwambia kwamba mwanadamu yoyote akipita kwenye kipindi kigumu kibinadamu, ni haki yake kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanadamu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake mahali fulani kwamba kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Nasema maana roho zenu ninyi zi radhi kuvumilia, lakini miili yenu ni dhaifu. Kuna wakati tunaweza tukapita kwenye jaribu fulani na likawa gumu, tukafikiria wakati mwingine hata kumwacha Mungu. Ukimsikia mtu anapita katika wakati mgumu na akazungumza maneno magumu, wakati mwingine usimseme vibaya. Unatakiwa umuombee kwa sababu hujui anapita kwenye kipindi cha namna gani. Ayubu alipita mahali fulani pagumu sana. Kwenye sura ya kwanza unaona Mungu anajivunia Ayubu kama mtumishi wake, lakini kuna majaribu ambayo yalitokea kwenye maisha ya Ayubu yalikuwa magumu, mpaka ikafika hatua Ayubu anasema na ilaaniwe ipotelewe mbali siku ya kuzaliwa kwangu. Just imagine, mtu ambaye Mungu anajivunia yeye, mtu ambaye Mungu alikaa mbinguni anamwambia shetani, katika kuzunguka kwako huko hujamuona mtumishi wangu Ayubu. Anajivunia. Lakini Ayubu alipopitia magumu, akafika mahali akachoka, akasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Kwa nini? Vipindi vigumu wakati mwingine vinasababisha sisi tukatoa maneno magumu. Kwa nini? Kwa sababu huwa vina maumivu ya kutosha, huwa vina majeraha ya kutosha, huwa vina uchungu wa kutosha. Inawezekana ni wewe hujapitia magumu, lakini kuna mtu akipita kwenye magumu hakuna chochote ambacho anaweza kutamani katika maisha yake. Lakini asubuhi ya leo na majira haya, Mungu anakutia nguvu ya kwamba, na Mungu anakupa neema katika madhabahu hii, katika hiko kipindi kigumu unachokipitia, Mungu anakuambia ya kwamba hakuna ugumu ulio wa milele. Hata kama leo unapita kwenye kipindi kigumu, hata kama leo unapita kwenye mazingira magumu, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba hakuna ugumu wa milele. Kuna muda huo ugumu utapita na maisha yataendelea. Kuna muda hayo matatizo unayoyapitia yatapita na maisha yataendelea. Usikate tamaa. Na wakati mwingine magumu yanapoibuka kwenye maisha yako yanakuandaa kuwa mtu imara siku ya kesho. Ni vile watu wanapopita kwenye magumu wanayatazama yale magumu kama vikwazo, kama ndio mwisho wa maisha yao, lakini kumbe wakati mwingine magumu yanatuandaa kwa ajili ya kesho zetu. Watu wengi waliokuwa imara leo, jana walipitia magumu ya kutosha. Jana walipita kwenye matatizo ya kutosha. Walipopita hapo walivumilia na wakabaki na Mungu, na Mungu akawasaidia. Na leo unamwona mtu fulani, unatamani, unasema natamani niwe kama mtu fulani, lakini ukitafuta namna alipopita ni pagumu. Na kutia moyo, hata kama unapita kwenye magumu ya namna gani, usikate tamaa mahali hapo. Endelea kusalia hapo na Bwana atakusaidia na utafika kwenye hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili ufike kwenye hatima ya maisha yako, ili usifikie ndoto zako, ili ufikie malengo yako, maumivu hayaepukiki, lazima yatatokea. Na hata neno la Mungu mahali fulani limesema kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, ama kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo mateso, maumivu ni sehemu ya maandalizi ya mtu kufika kwenye hatima ya maisha yake. Jambo la pili, ili ufike kwenye ndoto zako, malengo yako na maono yako, kuna wakati mwingine utapita kwenye kipindi cha aibu. Utapita kwenye kipindi cha aibu. Na hapa nataka niseme na watu fulani, nikutie moyo, inawezekana unapita kwenye hiko kipindi. Kuna wakati unaiona aibu, unaitazama ile aibu kama ni kitu kibaya, kwa sababu of course aibu ni kitu kibaya, lakini ukiitazama ile aibu iliyotokea kwenye maisha yako, unatamani hata ujiue, unatamani hata uame usharika, unatamani hata uame kwenye hiyo nyumba unaokaa, unatamani uame hata kwenye huo mkoa. Kwa nini? Kwa sababu unapitia aibu. Kuna vitu ni vitu vya aibu. Kuna vitu yani hata vikikutokea unatamani ujifiche mahali fulani, lakini kumbe vile vitu wakati mwingine vinapotokea ni kama vinakutengeneza kwa ajili ya kesho yako, vinakuandaa kwa ajili ya hatima yako. Yesu alipitia aibu, Alidharauliwa, alitemewa mate, alitukanwa. Mahali fulani wanamwambia, wewe si unajifanya mwana wa Mungu? Kama kweli mwana wa Mungu, hebu fanya kitu hiki, jiokoe na nafsi yako. Kuna wakati mwingine unapita kwenye majaribu, unapita kwenye vita, watu wanasema wewe si unaomba sana, wewe si unajifanya unafunga sana, wewe unajifanya unamtafutaga Mungu sana, kwa nini hili limetokea? Wewe unajifanya unaomba sana juu ya watoto wa watu, mbona mtoto wako amezaa nyumbani? Aibu. Nasema mimi ni afadhali niache hii fellowship nikimbie. Lakini kumbe Mungu anakupitisha hapo, kuna kitu kinatengenezwa. Nataka nikutie moyo, walioheshimika wengi leo, jana waliaibishwa vibaya mno. Walipita kwenye vipindi vya aibu. Mwingine ukisikiliza ushuhuda wake mpaka unashangaa. Kuna mwimbaji mmoja, simtaji jina, lakini kwa sasa hivi anaimba nyimbo nzuri sana. Inawezekana ni mwimbaji kati ya watu ambao wanaweza kushika namba 3, yeye ni mmoja wapo. Sasa mimi nilikuwa sijui historia yake, lakini nikawa napenda nyimbo zake na hata kesho napenda. Lakini mtu mmoja alikuwa ananifuatilia kila siku, ananisikia nasikiliza ile nyimbo, akaniuliza, hivi wewe unajua huyu unayemsikiliza, unajua historia yake? Akasema ungejua historia yake wala usingesikiliza. Nikamwambia historia yake ni ipi? Akasema huyu alishawahi kutumia madawa ya kulevya. Nikamwambia sawa, haina shida. Akasema sio hivyo tu, alishawahi kupata kashfa 1 2 3 na kushangaa wewe unamsikiliza. Nikamwambia wewe huelewi, lakini huyu alipita kwenye kipindi cha aibu, na kile kipindi Mungu alikuwa anamuandaa, na leo naona anaimba nyimbo mpaka zinasifika huko na huko. Maana kuna kitu Mungu amekitengeneza, kuna heshima Mungu amemvisha. Kwa kama wewe unakumbuka mambo ya aibu ambayo yalitokea, mimi naitazama heshima ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa sababu nyimbo anazoimba zina utukufu, nyimbo anazoimba zinavusha watu. Kwa hiyo kama unatazama aibu yake, baki kwenye hiyo aibu, lakini mimi acha nitazame heshima ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo heshima, nyimbo zake zina upako, anapoimba mahali popote watu wanafunguliwa. Kuna wakati unaweza ukapita kwa kipindi cha aibu, ukakata tamaa kabisa, ukaona hapa ni afadhali niache hiki ninachokifanya. Lakini nataka nikutie moyo, aibu nyingine zinakuandaa kwa mtu imara. Wala usivunjike moyo, wala usikate tamaa. Hata kama umeaibishwa kwa jinsi gani, hata kama kuna vitu vimetokea katika maisha yako ni vitu vya aibu, usikate tamaa. Napenda Ana hakukata tamaa. Unajua kukaa kwenye ndoa kwa miaka mingi bila kupata mtoto ni aibu. Tena bora sasa hivi sisi vijana wala hatuna shida, lakini watu wa zamani kwanza ulikuwa unaonekana kama mkosi fulani. Hayo maneno utakavyosemwa na mawifi zako wewe ambaye umeolewa, utatamani uchimbe shimo ujifukie. Yaani ukimwona wifi yako anakuja, unatamani uingie sijui mahali gani ujifiche. Kwa nini? Kwa sababu wana maneno ya karaha. Ana alivumilia. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliondoa aibu ya Ana akampatia mtoto Samuel. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mimi sijui unapita kipindi gani cha aibu, lakini Bwana aiondoe aibu kwenye maisha yako. Kuna wakati Bwana ataiondoa hiyo aibu na utapita mahali hapo na heshima itaingia katika maisha yako. Nami acha nikuombee, Bwana iachilie heshima kwenye maisha yako. Hata kama kuna watu wanakudharau leo, hata kama kuna watu wakikutazama leo wanakuona haufai, hauna maana yote, lakini kuna siku watakuona una maana. Hata kama kwenye vikao vya familia hauitwi, kuna saa Bwana atafanya. Kuna saa Bwana atafanya na watakuheshimu katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Inawezekana ninapozungumza kuna mtu anapita kwenye kipindi fulani cha aibu, aibu ya namna yote ile. Inawezekana umefika umri wa kuolewa na haujaolewa. Unashuhudia wenzako wanaolewa, wewe hakuna mtu ambaye anakufuata, hakuna mtu ambaye hata anaweza akakuimbia wimbo ulio bora. Unakata tamaa. Usikate tamaa binti. Iko saa ambayo Bwana atafanya kwenye maisha. Usikate tamaa. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye ndoto zako, kuna wakati lazima upitie aibu, udharauliwe hapo, ukataliwe, watu wakuchukie. Kuna wakati vitu haviendi, lakini kuna namna ambavyo Bwana anatengeneza, kuna namna ambavyo Bwana anafanya. Kitu cha mwisho kitakacho kusaidia pia Ufike kwenye hatima ya maisha yako ni ushindi. Inaanzaga msalaba, aibu, alafu mwisho ni ushindi. Sasa watu wengi sana wanapendaga kufika kwenye mafanikio kwa kupata ushindi moja kwa moja, alafu waingie kwenye mafanikio. Ndio maana kuna watu wakipita kwenye magumu wanazungumza maneno mengi, wakati mwingine ya kukata tamaa, wakati mwingine wengine wanamwacha Mungu kwa sababu hawajui. Lakini kama wakijua haina shida. Mimi nikipita kipindi cha msalaba ninajua ya kwamba hapa nitapita, lakini kuna muda furaha itatokea katika maisha yangu. Daudi anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Anajua ya kwamba kuna mazingira ambayo yatapita, lakini kuna nyakati za kuburudishwa katika maisha yake. Kuna wakati aibu itakuja, itapita, alafu mwisho ushindi. Sasa ushindi ni indicator ya kuonyesha kwamba mafanikio yako, ndoto zako, malengo yako, mipango yako sasa itatimia. Unaweza kuwa unapita mahali fulani, inawezekana ulikuwa umepoteza furaha kwa muda mrefu, hauna amani. Siku ukipata furaha tu, nataka nikwambie kuna vitu vingi vitafunguka kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vitatokea katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo Bwana atafanya katika maisha yako. Mimi sijui wewe unapita katika kipindi gani, lakini nimetamani kwa dakika chache hizi nimtie moyo mtu mmoja ambaye amekata tamaa, mtu mmoja ambaye amechoka, mtu mmoja ambaye anaona vitu haviwezekani, anaona hii aibu, mbona siku zote niko nayo, mbona ninapita kwenye mateso, mbona ninapita kwenye dhoruba, mbona ninapita kwenye shida, mbona ninapita kwenye matatizo. Hapana, hakunaga shida za milele. Wewe haujaumbiwa kuishi shida za milele. Hiko ni kipindi tu cha mpito, na wakati furaha itatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pale uliposimama kwa miguu yako, na inawezekana nilipokuwa nazungumza haya kuna mtu ambaye yuko mahali hapa anapita kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye shida fulani. Mimi nataka tumwambie Bwana kwa dakika moja tu kwamba Bwana, iondoe hii aibu na haya mateso. Mwambie Bwana, jinsi nilivyozunguka katika mlima huu wa maumivu inatosha. Jinsi nilivyozunguka katika mlima huu wa mateso, Bwana, inatosha. Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Bwana Yesu.
Inawezekana umelia kwa muda mrefu ndani yako na majeraha kwa muda mrefu ndani yako na machozi kwa muda mrefu, lakini majira haya nataka nikuthibitishia kwamba yuko Bwana ambaye anayetengeneza njia katika maisha yako. Haijalishi hilo pito ambalo unalipitia, haijalishi hayo mabonde ambayo unayapitia, haijalishi hayo maumivu ambayo unayapitia, lakini yuko Bwana ambaye atakayekutoa mahali hapo. Usikate tamaa. Inatamani majira haya Mungu akutie nguvu na uendelee mbele na safari yako, na uendelee mbele kwenye yale maono, na uendelee mbele kwenye hiyo huduma, na uendelee mbele kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, uendelee mbele. Usifikirie kuiacha ndoa yako, usifikirie kuiacha huduma yako, usifikirie kuacha masomo, maana yuko Bwana ambaye anatengeneza njia. Hata kama kuna vitu unaviona ni vigumu, lakini kuna majira Bwana atatengeneza njia na mahali hapo utapita. Nami kwenye ibada Ibada inaona watu wengi ambao Bwana akiwatengenezea njia, na wakipita kwenye zile njia, wakipita kwenye zile njia. Inawezekana kuna mahali unaona kumefungwa, kuna mahali unaona hakuna njia mbele yako, lakini yuko Bwana ambaye anatengeneza njia. Nami nakuombea majira ya Bwana akutengenezee njia na upite mahali hapo, njia kwenye biashara yako, njia kwenye ndoa yako, njia kwenye masomo yako. Mimi sijui unapitia nini, lakini Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia na upite mahali hapo kwa jina la Yesu. Hata kama kuna magumu unaona ya kwamba haya hayawezekani, yuko Mungu ambaye anatenda mambo makuu kwenye maisha yako, na majira ya Bwana akutendee, na majira ya Bwana akuinue, na majira ya Bwana akubariki, na majira ya Bwana akufanikishe, na majira ya Bwana akuguse katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Jinsi ulivyozunguka katika mlima huo wa maumivu, mlima huo wa mateso, mlima huo wa magumu, sasa imefika mwisho. Nami nakutangazia kwamba vita yako imekwisha, magumu yako yamekwisha, aibu yako imekwisha. Mwezi huu Bwana akakuheshimishe. Pokea heshima ya Bwana kwenye maisha yako, pokea heshima ya Bwana kwenye hiyo biashara, pokea heshima ya Bwana kwenye hiyo ndoa. Mwezi huu Bwana akuheshimishe katika jina la Yesu Kristo. Na wale waliokudharau wakaione heshima yako, wale ambao walikutukana wakaone heshima yako, wale ambao walisema wewe ni tasa, oh, kuna majira watakuona umepata mtoto, maana yuko Mungu aliye hai. Wale ambao waliosema kwamba hautaolewa, yuko Bwana ambaye atakayefanya na utaolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko neema ya Bwana majira haya ambayo inashuka kwenye maisha ya mtu mmoja. Iko nguvu ya Mungu majira haya ambayo inatembea na mtu mmoja mahali pale alipo. Yule ambaye inawezekana anaona vitu haviendi, ninakutangazia katika jina la Bwana, mwezi wa sita ni mwezi ambao vitu vyako vitaenda. Vile ambavyo vilikuwa vimekufa vinapata uhai, vinatembea tena, vinatembea tena, vinainuka tena, vinainuka tena, vinainuka tena. Ninakutangazia kwamba mwezi wa sita kuna habari njema ambayo Bwana atafanya katika maisha yako. Usikate tamaa, yuko Mungu. Yuko Mungu ambaye anasikia maombi yako. Na majira haya Bwana amesikia maombi yako. Yuko Mungu
mbinguni asikiaye maombi yangu.